Hiyo shida yenu kwangu ni ndogo sana, ila hapa kuna dawa nitafunika baada ya masaa 3 ndio itakuwa ishafanya kazi yake.
Sasa mganga, yule mwanamke lakini ni hatari.
Kwangu ni shida hiyo ndogo sana. Hapa napoona hapa mimi namuweza.
Mwepesi.
Hana chochote kabisa, hana chochote. Tabile, tabile. Karibu, karibu.
Mimi nimekuja babangu na matatizo. Mume wangu amepata mchepuko mnene, yani amenisahau kabisa. Mimi ninachokiomba, kama kuna lolote la kumfanya mwanamume wangu harudi kwangu, nifanyie ili harudi. Na ikiwezekana mkate miguu, kama anakufa hafe, kama unamuua hafe, kwa sababu kama akivunjika miguu akikaa ndani kwangu, mimi nitatafuta nyota yake ya pesa nipe mimi, yeye avunjike miguu akae asubiri mimi nimletee.
Haina shida, wewe usijali. Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Brighton Kayoza.
Mimi nakwambia siku zote huyu mwanamke ni hatari. Bi, unaamini?
Kumbe mume wangu nyewe ni wachawi. Mama Zumaridi aliniambia yaani naenda kutoa sadaka ya shukrani kanisani.
Alikwambia nini wewe?
Naenda kutoa sadaka mama yangu Mama Zumaridi. Aliniambia siku 7 zitaisha nitakuwa nimewaona baba yangu. Hey, Mama Zumaridi, Mama Zumaridi, madhabahu ya Zumaridi aliniambia. Yaani kumbe nyie ni wachawi. Kumbe mume wangu nyie ni wachawi. Mtashindwa vita vyangu nasema.
Nisikuone nyumbani. Mpe talaka yake hapa hapa.
Naamini madhabahu ya Zumaridi. Mtashindwa. Mmeshashindwa.
Mwanamke mzuri mchawi.
Mpe talaka yake hapa hapa.
Mshiriki.
Naenda kutoa ushuhuda. Mama Zumaridi.
Kwa hiyo huyu ndo Zumaridi.
Kwani aliziona mbingu Zumaridi. Leo nimewapata wachawi wangu. Nyie kumbe ni wachawi. Nyie kumbe ni wachawi.
Kwa hiyo huyu ndo Zumaridi.
Nasema nyie ni wachawi.
Zamarudu, Zamarudu, Zamarudu.
Moto mkubwa wa Zumaridi.
Hapa.
Kufanya nini?
Zamaridi, sio Zumaridi kafanya.
Moto wa Zumaridi wachome. Moto wa Zumaridi waunguze. Moto, moto, moto.
Hawa Zumaridi wako si ndio yule? Zumaridi ndio yule.
Mimi nimekuambia mwanamke wako ni mchawi sana.